Ahlan wa sahlan mtazamaji wa ASAM Online TV, ikiwa ni siku nyingine tena ya Ramadhan Zanzibar ambapo tumepata kumtembelea Mzee Burhani ambaye yeye anajishughulisha na biashara mbalimbali, kuuza ndizi, maboga na mhogo, na tutapata kwenda kumsikia, tutaenda kumuuliza maswali mbalimbali Mzee Burhani ambaye yeye atatuelezea kuhusiana na changamoto ambazo zinamkabili katika biashara zake na Ramadhani yeye amepokeaje na muamko wa wananchi kununua biashara zake ukoje. Jina langu ni Hawa Jafar Hamis, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Na hizi ni ripoti za ASAM Online TV, lakini Ramadhani ya leo tumepata kumtembelea Mzee Burhani. Twende tukamsikilize Mzee Burhani, yeye atatueleza moja kwa moja kuhusiana na biashara yake.
Jina langu Burhan Juma Burhan, maarufu wangu Pweza, na miaka 38 kufanya toka kazi kuanza sehemu hii, na nimefanya kazi hii toka mimi mdogo kijana kabisa mpaka leo nazeeka katika kazi hii.
Haya, labda uwaambie watazamaji kuhusiana na kazi yako, maana kuna watu wengi wanakuwa wanaidharau kazi hii. Kwa maana hiyo nataka uwape mwamko vijana ama wananchi ambao wanaidharau kazi yako.
Kwanza kazi hii ina maslahi kubwa sana, ina tija kwa sababu vitu vingi ukiuza basi na wewe maslahi wengi. Kwa mfano kama mimi nilikuwa sina nyumba, leo nina nyumba, nilikuwa sina shamba, leo nalo shamba, sina chombo, leo nalo chombo kwa kazi hii hii. Kwa hivyo kazi hii ina tija kubwa sana, uone wateja wazuri na wewe uwe wacheshi wa biashara, ufanye biashara na wateja wako vizuri, basi mambo yote yatakuwa mazuri.
Mzee Burhani, labda tuambie tangu Ramadhani jana hapo jana ilipoandama, hali ya ufanyaji wa biashara ama hali ya mwamko kwa wananchi kuja kununua biashara zako ukoje?
Zanzibar ni kawaida ya Ramadhani inapoingia huwa vitu vina bei, lakini mpaka sasa hivi maslahi ya biashara zetu ni nzuri, bei ya wastani, kupanda na kushuka ni jambo la kawaida kwa biashara. Kwa hivyo hali inaendelea kwa vizuri na sisi tunauzia wateja wetu vizuri vile vile.
Na Mzee Burhani, labda ungeambia watazamaji kuhusiana na changamoto nguli ambazo zimekukabili katika changamoto zako na mpaka leo umetusifia kwamba una usafiri na una nyumba. Ungetuambia changamoto fulani ambazo zimekukabili katika biashara yako mpaka leo umefight na umekuza sasa biashara yako.
Changamoto kwa wateja wetu kwa sababu vitu tunanunua, tunanunua ghali, tunanunua rahisi, lakini mteja heshi kulalamika. Kadri utakapomuuzia yeye analalamika tu, analalamika tu, lakini naambia wateja wetu wasilalamike kiasi hicho. Sisi tunafanya biashara kwa maslahi ya wao wateja wetu, ili na wao wapate maslahi ya kula futari.
Labda ungeambia watazamaji kuhusiana na biashara yako, unalima mwenyewe ama unaagiza uletewe biashara hii?
Mimi vyote vyote, kuna vingine nalima mwenyewe, kuna vingine naagiza kutoka shamba, na watu wangu wa shamba wananikubali kwa sababu nanunua kabla Ramadhani, wananiletea hapa hapa na vingine navifuata.
Labda kuna ile hali ya kuletewa muhogo mzee, alafu ule muhogo ukawa unauchambua ukakuta chenga. Hali ile wewe kama wewe mfanyabiashara wa muhogo inakukutaje, ama unakuwa unalima mwenyewe muhogo huo?
Muhogo mimi kwa mwezi wa Ramadhani huwa naagizia kutoka shamba, na watu wangu wa shamba hawafanyi siku swala la chenga, na sisi kwa sokoni muhogo chenga unakuwa mwingi, sababu jua wangu muhogo mzuri mnene unavutika kununua, lakini ukija na dukani ukiumwaga chini chenga tupu, na ambao ukatua na kwa hasara, na mteja hakuelewi. Ataka mteja akija hapa dukani anataka muhogo mnene tu, mdogo hautaki. Kwa hiyo muhogo mdogo mdogo ulenge, utie ndani ya paa, uanike, alafu ufanye unga muhogo.
Unaambia nini labda wazazi ambao hawana muamko sasa hivi na Ramadhani, ama unawaambia nini vijana ambao hawana muamko na biashara hii?
Vijana ninachowaambia mimi wajitume, kwa sababu bila kujituma ukikaa nyumbani tu utakuwa sasa na zero. Wajitume, waje sokoni, wahangaike kama wenzetu kutoka bara kuja hapa, wanahangaika na riziki zao Mungu anawapa, kwa sababu mtu riziki mmoja tu hana shaka la dili Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na wao waje kule sokoni wapange pange vitu vya biashara, Mwenyezi Mungu atafungulia milango na wao watakuwa wazuri wa biashara.
Asante sana mtazamaji wa ASAM Online TV, nadhani umepata kumsikia mzee wetu Pweza hapa ametueleza mambo mbalimbali kuhusiana na biashara yake. Hii ni Ramadhan Zanzibar na mimi ni Hawa binti Jafar, lakini nyuma ya kamera ni Abdurrahim. Hizi ni ripoti za ASAM Online TV, lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kushare.